Asante, asante. Asante, Bwana wabariki sana. Asante sana, Bwana wabariki. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Asubuhi ya leo Mungu ni mwema kwa sababu ametujalia mara nyingine tukao kwa ibada yake, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya ibada yake. Tumpe Yesu sadaka nzuri pia. Ni siku nyingine ambaye Mungu ameumba, ambaye amependa tuwe hapa na kusikiza neno lake na kumshukuru, kwa sababu Mungu amependa tuwe hapa. Kwa hivyo ni jambo nzuri ama ni jambo ya kupendeza sana wakati Mungu ametujalia tuwe katika nyumba yake. Haleluya. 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 Kwa sababu yeye ni mzuri na Mungu ni mzuri, kwa sababu ametupa nafasi hii ili tuweze kumwabudu, kusikiza neno lake, tumpe sifa kwa nyimbo, kwa kuruka. Kwa sababu ukiwa mbele ya Mungu wakati wa sifa ni wakati mzuri, kwa sababu naamini hii siku sita ambayo umekuwa kwa kazi yako, umekuwa nyumbani, haukupata sifa ambayo umepata saa hii. Wewe uliruka wapi na ulikuwa kanisa, na ulikuwa kazini? Lakini leo tumepata nafasi ya kumrukia Mungu kwa nyimbo tukishukuru, kwa sababu amependa. Nimeona tukisifu Mungu hapa mpaka hata mimi nikatamani, ninaona wenye kuruka, ningekuwa naweza kuruka. Mimi ningeruka zaidi ya nyinyi. Lakini ni vile tu hata nikitaka kuinua miguu haiinuki. Sasa unajua mwili naye inaendanga iki. Lakini wewe ambaye unaweza kuruka, kwa sababu hata mimi nikiruka hapa dakika mbili nimesikia mwili imechoka kwa sababu ya miaka naye. Unajua miaka ikienda mambo mengine yanaenda chini. Lakini wewe ambaye bado una nafasi, na ndio maandiko yanasema, yani tumikia Mungu wakati unaweza kwa ujana wako, ili usije ukasema ningelijua siku ile. Sasa mimi napoona vile mnaimba na kuruka, nikasema kama ingekuwa mimi ninaweza hivyo, mimi ningeruka. Lakini sasa ndio hiyo, mwili naye miaka naye ndio hiyo, hata nikiruka dakika mbili mwili imechoka, ni kwa sababu ya miaka. Lakini wewe bado unaweza kuruka. Tumikia Mungu sahihi na urukie Mungu na kupenda Mungu sana, kwa sababu unaweza kutumikia Mungu kwa wakati huu, kwa sababu Mungu, hii ni nafasi yako kwa kutumikia Mungu. Kuna ndugu mmoja ambaye tunajifunza leo katika kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 2, tunajifunza kuhusu mtu anaitwa Timotheo. Timotheo alipenda Mungu sana. Timotheo alikuwa anatembea na mtumishi wa Mungu. Timotheo alikuwa anatii Paulo na kusikia mafundisho na kuifuata mafundisho ya Paulo. Paulo ni mtumishi wa Mungu ambaye tunaisoma katika vitabu nyingi, ambaye aliandika vitabu nyingi katika Biblia, katika Agano Jipya. Paulo ni yule mtu ambaye tulisikia alikuwa anachukia kanisa sana. Alikuwa ni adui ya kanisa. Alikuwa ni mtu ambaye hakupenda kuona watu wanaabudu Mungu. Hakupenda kuona watu wanamwabudu Yesu na kutaja Yesu kule Jerusalem ama kule Israeli. Alichukia sana kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa katika serikali na alikuwa ni mtu wa sheria katika serikali ya wakati huo. Wakati wa Rome ambaye inaitwa Rome Empire ikitawala. Sasa Paulo huyu kabla hajaokoka alichukia sana, akachukia Injili na kuchukia jina Yesu, kwa sababu alikuwa anaenda kwa sinagogi ama kwa msikiti ama kwa sinagogi, walikuwa wanaingia, lakini hawakumjua Yesu. Sasa kanisa ilipoinuka na kuhubiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kuhubiri wakiponya watu, wakipona kwa jina la Yesu, vipofu wakaona, viwete wakatembea, wagonjwa waliopooza wakapona. Injili ikaendelea jina la Yesu. Yesu akafanya ishara ya kuponya kwa mikono ya mitume. Sasa Paulo pamoja na serikali ya wakati huo wakachukizwa sana na kazi ya Yesu ndani ya mitume, ndani ya watu ambaye kina Petro na Yohana na wengine na Yakobo na wengine na kanisa nzima ambaye walikuwa wakati huo, wakati Yesu alipoenda akawawacha. Sasa huyu Paulo ambaye aliandika vitabu mingi, akaandika Wakorinto, akaandika Efeso katika Biblia, akaandika Waibrania, akaandika na Timotheo, akaandika vitabu nyingi, kwa sababu yeye aliokolewa na Yesu, akakuwa mtumishi wa Mungu kabisa, akatumikia Yesu kwa moyo wake wote na kupenda Mungu sana tena sana zaidi, na kuonyesha watu ya kwamba anapenda Mungu. Sasa alipokutana na Yesu akienda kuangamiza kanisa ama kutesa kanisa, akakutana na Yesu. Yesu akamwambia, kwa nini unatesa kanisa yangu? Wakati huo alikuwa amepigwa mpaka chini, akawa kipofu. Mtumishi wa Mungu akatumwa akamwombea na akampatiza. Sasa Paulo akaokoka. Paulo akakuwa mtu mwingine, sio yule wa kutesa kanisa tena. Paulo akakuwa kiungo kingine mpya wa Yesu, sio mpinga Yesu tena, akawa anatetea Yesu na kuhubiri habari njema kwa nguvu na mateso nyingi ambayo iliteswa na serikali. Haleluya. Sasa akawa na mtu na wengi, akawa na kijana mmoja jina lake Timotheo. Timotheo alipoamini Yesu akawa anatumika sana na kupenda Paulo na mafundisho ya Paulo, na akawa anamkaribisha Paulo na kusema yale Paulo anayefuata na ama mafundisho ya Paulo, jinsi Paulo alikuwa anafundisha. Tunajifunza katika Timotheo hiyo hiyo ya pili, kwa sababu kuna Timotheo ya kwanza, barua ya kwanza na ya pili. Paulo akiandikia kanisa na kutaja mtu ambaye anaitwa Timotheo, ni kijana ambaye mtu ambaye alijitoa kwa sababu ya kuhubiri Injili na kufuata mafundisho sana na kutaka kujua mambo ya Mungu sana. Anaitwa Timotheo. Sasa Timotheo yeye alikuwa ni mtu hodari, alikuwa na nguvu sana, alikuwa anasoma neno la Mungu, alikuwa anaeleza neno la Mungu kwa undani na kufundisha watu vizuri kuelewa maandiko, na akisaidiwa na Roho Mtakatifu watu kuelewa maandiko ya Mungu na kueleza jinsi Mungu anavyotaka.
Katika ndani ya Timotheo, kwa sababu Timotheo alisikia kiongozi wake ambaye ni Paulo na kumpenda na kufanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Timotheo akawa ni mtu ambaye anasikia neno la Mungu na kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, sio kusitasita, kwa sababu neema ya Kristo ilikuwa ndani yake. Na neema ya Kristo ikikuongoza wewe, wewe utapenda Mungu sana. Utapenda kazi ya Mungu kwa sababu kuna neema unasikia ndani yako inaenda inakubariki na kukufundisha mambo ambaye Mungu amesema na kukukumbusha pia kwamba Mungu alisema. Yaani ile neema iliyo ndani yako inakupeleka mpaka ufike katika utukufu wa Yesu Kristo, kwa sababu ya neema ambayo iko ndani yako na kupenda Mungu sana, ndipo moyo wako itaingia na kutaka sana kujua kuhusu Mungu sana. Haleluya. Tusomewe Timotheo 2 wa pili 2.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Yesu. Mstari wa pili. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Mstari wa tatu. Ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Mstari wa 4. Hakuna apigaye vita atiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Mstari wa 5. Hata mtu akishindana katika machezo mapewetaji, asiposhindana kwa halali. Mstari
Asante, asante. Rudia mstari wa kwanza hapo ya pili.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Basi wewe mwanangu,
Basi wewe mwanangu,
uwe hodari katika neema
uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
iliyo katika Kristo Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sasa Timotheo anaambiwa ya kwamba uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Kuwa hodari na ni kuwa mtu ambaye ana nguvu katika neema ambaye iko katika ndani ya Yesu Kristo. Ni neema ya Yesu Kristo, anaambiwa uwe hodari katika hiyo neema. Yaani uwe na nguvu za neema ambaye iko katika Kristo Yesu. Yaani wewe unakuwa mtumishi wa Mungu ambaye uko na neema ambaye ni iko ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ni Kristo ambaye anaishi ndani yako. Sasa huyu Timotheo anaambiwa ya kwamba uwe hodari katika neema ambayo iko ndani ya Kristo Yesu. Yaani uwe na nguvu, uwe na nguvu kwa mambo ya Mungu. Wewe uwe na nguvu kwa mambo ya Mungu. Sio mambo ya dunia, lakini ni mambo ya Mungu, ya neema iliyo katika Kristo Yesu. Na hiyo ndio aliambiwa ya kwamba wewe uwe hodari. Hata akataja wakati mmoja, ulinisaidia sana, wakati mwingine akaambiwa wewe unajua. Na wakati watu wengine waliponikataa, lakini wewe ulikaa pamoja nami. Sasa maandiko yanasema ya kwamba akaambiwa ya kwamba wewe sasa uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na ndiyo hivyo hivyo sasa inatakiwa wewe uwe hodari kwa mambo ya Mungu. Hodari ni kuwa na nguvu kwa mambo ya Mungu, kwa neema ambaye ni ya Yesu Kristo. Hapana kuwa hodari kwa mambo ya dunia, kwa sababu kuna watu hodari sana ya kukunywa pombe huko baa. Mtu anakuwa hodari sana na nguvu sana ya kukunywa pombe.
Hata akikunywa pombe unasikia hii anakunywa kwani asibi, hashibi. Pombe inakunywa sijui inaendanga wapi. Anakunywa grade moja, grade ya pili, sasa anaanza kuongea mambo yake. Anakuwa hodari kwa sababu ya ile mambo ya pombe. Kuna wengine ni hodari kwa mambo ya wizi. Kuna wengine wana hodari kwa mambo ya uchawi. Wengine ni hodari kwa mambo ya kusema mambo mabaya. Kwa sababu hiyo ni ulimwengu wa shetani. Lakini wale ambaye wanamjua Yesu na kumpenda Yesu, asubuhi ya leo Yesu anasema ya kwamba uwe hodari katika neema iliyo ndani ya Yesu. Anaambia mtu uwe hodari, yani uwe na nguvu sana kwa mambo ya Mungu na kumfuata Yesu kwa nguvu na kumtumikia kwa nguvu sana. Haleluya. Tafuta sana kuwa na neema wa Kristo ndani yako, kuwa na ile uzuri ya kumpenda, kwa lugha nyingine nyepesi kidogo. Yaani unakuwa na uzuri ya kupenda Mungu sana kuliko vyote. Ambaye anaambiwa ya kwamba sasa wewe mwanangu uwe hodari katika neema ambayo iliyo katika Kristo Yesu. Akaambiwa ya kwamba na mambo yote uliyoyasikia kwangu uwaambie pia watu ambaye ni waaminifu, atakayewaambia watu wengine, watu ambaye wana moyo mzuri ya kuhubiri Injili. Basi sasa wewe uwapatie na watu wengine, hiyo watu wengine watapatia watu wengine habari njema ya Yesu ambaye watakaohubiri Yesu Kristo. Sasa ni watu ambaye wana neema na kusikia ya kwamba ile neema ni nzuri ndani yao. Ni lazima ujisikie ya kwamba hii mambo ya maneno ya Yesu ama neno la Yesu ama habari njema inakufurahisha. Habari njema ni nzuri kwako. Lazima usikie kitu ndani yako. Haleluya. Lazima usikie kuna uzuri ndani ya neno la Mungu. Amen. Lazima usikie, na kama usikii wewe si wa Yesu. Ile utamu lazima usikie. Haleluya. Kwa sababu ile neema na uzuri wa Yesu, unasikia utamu ndani ya Yesu. Hakuna kitu inakutatiza, hakuna tatizo ndani ya moyo wako, wala hakuna hukumu ambaye inakuhukumu wakati unasikia Yesu anaitwa, anatajwa. Hauna haya mbele ya Yesu, kwa sababu wewe umejitoa kwa sababu ya kumtumikia Yesu. Sasa ukisikia Yesu anatajwa kwa sababu ya ile neema, unataja Yesu bila uoga, bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu anaishi ndani yako, kwa sababu wewe ni hodari katika ile maneno, ile neno la Mungu inaishi, wewe ni hodari. Kwa hivyo huwezi onea haya Yesu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Yesu akasema, na yoyote ambaye atakayenionea haya na mimi nitamuonea haya. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba wote ambaye wana haya kwa kutaja Yesu, kutaja jina la Yesu, wanaogopa kwa sababu wanatumikia miungu nyingine. Lakini wale ambao wamejitoa hawana haya kutaja Yesu, kwamba Yesu anaokoa, Yesu ametenda, Yesu ameponya, Yesu ni kiongozi, tunaenda mbinguni kwa ajili yake, kwa sababu wanasikia ile neema iko ndani yake, hataogopa. Amen. Ni kwa sababu Yesu iko ndani ya ile mtu na neema ya Yesu iko ndani ya ile mtu. Hawezi akaogopa kutaja jina la Yesu. Hata maandiko yanasema ya kwamba wale watakatifu Yesu alipoenda kaburini walimshangilia. Haleluya. Kwa sababu wale ambaye wako ndani ya Yesu hawezi ogopa kutaja Yesu na kumshangilia Yesu.
Kwa sababu ile neema inabubujika ndani ya mtu, inamwagika, inafurika ndani ya mtu. Na mtu wa Mungu ambaye amekuwa katika neema ya Yesu na kuwa hodari katika neema ya Yesu na kufundisha maandiko matakatifu kwa undani na katika Roho Mtakatifu, mtu huyo anafundisha na wengine, anasikia na wengine wasikie hiyo neno. Anatamani hiyo vile unasikia, anataka watu wengine waisikie. Kwa sababu yale uko naye wa Yesu unataka kuambia watu wengine, naye watu wengine wakasikia habari njema. Kwa sababu ile neema haiwezi nyamaza ndani yako, inatoka. Kwa hivyo lazima uitangaze Yesu na kusema ya kwamba hii neno la Mungu ni nzuri. Yesu anaokoa, kwa sababu huwezi nyamaza, kwa sababu inafurika ndani yako. Kwa sababu wewe ni mtu wa imani katika ndani ya Yesu na neema katika Kristo Yesu. Tumpe Yesu sadaka nzuri sana. Kwa hivyo wakati mwingine, wakati tukiwa katika ulimwengu wa roho, wacha hii ulimwengu tunaona, kuna ulimwengu nyingine iko ndani yako. Wakati tukiwa katika ile ulimwengu nyingine, tunasikia ya kwamba Mungu hako pamoja na sisi. Kwa sababu ile ulimwengu ndio inaongea na Mungu. Mahali ulipo unasikia ya kwamba ninasikia neema na kubarikiwa ndani ya Yesu. Ninasikia ya kwamba ninaabudu Mungu. Unasikia ya kwamba uko katika umungu iko ndani yako. Na kama usikii hivyo, utubu dhambi na ili wewe upate neema ya Yesu. Utakuwa umetoka katika laini, urudishwe katika laini. Ili usikie ya kwamba kuna neema, unasikia unaabudu Mungu, unasikia unaguswa, kuna mguso fulani iko ndani yako ambaye ni nzuri. Unasikia mafuta ya Roho inaingia ndani yako. Unasikia Mungu anaongea na roho yako. Unasikia ya kwamba Mungu ndio ako ndani yangu. Unasikia Mungu ndio anastahili kuabudiwa katika ndani yako. Hapo ndipo kuna neema ya Yesu Kristo iko ndani yako. Na kama usikii, utafute Yesu. Haleluya. Sasa Timotheo anaambiwa ya kwamba wewe uwe hodari katika neema iliyo ndani ya Kristo Yesu na mafundisho, kwa sababu huyu mtu alikuwa anasikiza mafundisho na kufuata mafundisho wa Yesu. Sasa Paulo anamwambia kwamba wewe mwanangu uwe hodari, kwa sababu alitaka huyu mtu awe katika neno la Mungu na neema izidi kuwa katika ndani ya huyu mtu ambaye anaitwa Timotheo. Na alifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu sana. Hata leo kazi ambaye Timotheo alipewa ya kufundisha watu wa Mungu, ya kusimama na kazi ya Mungu, ya kusikia kutumika katika Mungu, ya kusikia kwamba Mungu anastahili kutumikiwa. Sasa leo wewe ukuwe Timotheo kwa jina la Yesu. Ile roho ya Timotheo iingie ndani ya mtu. Ile roho ya mtumishi wa Mungu iingie ndani yako. Usikie ya kwamba kutumikia Mungu. Usikie ya kwamba unastahili kuhubiri Injili. Usikie mwenzako asikie hiyo maneno iko ndani yako. Haleluya. Ile iko ndani yako peana kwa mwingine. Ile neno iko ndani yako peana. Uzuri wa Yesu ambaye iko ndani yako pea mwingine. Hiyo na huyo mwingine apea mtu mwingine. Kwa sababu Yesu ni nzuri. Yesu ni nzuri kwa kila wakati. Sasa neema itakuchukua upeane hiyo kazi ambayo umepewa. Patia mwingine naye akuwe namna hiyo. Katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu anasikianga kila wakati akiona watu wakiwa sokoni, wakiwa barabarani, wakitembea kwa gari, huwa anasikia kuambia habari ya Yesu. Anatamani kuambia Yesu, nyinyi mmeokoka, mnamjua Yesu, mimi nimeokoka. Anatamani sana, kwa sababu ile kitu iko ndani ya hiyo mtu Inabubujika, inafurika, anasikia kusema habari ya Yesu. Kwa sababu ile iko ndani yake haiwezi kunyamaza. Hiyo kitu iko ndani yake inataka kutoka, inataka kutoka itoke nje ijionyeshe. Aambie kwamba mimi nimeokoka, napenda Yesu na Yesu ni mzuri, na nyinyi muokoke na muache dhambi. Hiyo mtu ni wakati, huyo mtu ako ndani ya chemchemi na ya neema ya Yesu Kristo. Kwa sababu ndani yake kuna kitu inataka kutoka. Haleluya. Wangapi wangetamani namna hiyo kwa jina la Yesu? Yeah. Kwa sababu unasikia unawashwa, kuna hiyo inawashwa kusema Yesu ni Bwana. Lakini ukiwa na aya, kumuonea aya Yesu, itakuwa wewe hauko pamoja naye. Unapata kwa barabarani ama kwa soko, mtu anahubiri tubuni dhambi. Mara nyingine watu wanafikirianga hiyo mtu ni kichaa. Mara nyingine watu wanajiuliza kwa nini mtu anahubiri? Kwa sababu wewe umezoea kukaa kwa starehe kwa kiti chako alafu unahubiriwa. Lakini unakuta yeye kwa masoko, Yesu ni Bwana. Yesu ana watu wengine wanafikiria ile mtu ni kichaa. Hapana, iko mbegu fulani iko ndani yake. Sasa inafurika ndani ya ile mtu. Sasa anaanza kutangaza Yesu. Iko kitu, iko roho fulani ya kusema okokeni, tubuni dhambi. Ajali kama mtu anamsikia, aidha unamsikia ama umsikii, lakini yeye anatangaza Yesu. Kama utasikia ama usikii, Yesu anatangaza Yesu. Kwa sababu anafurika kwa ile ndani iko ndani yake. Kwa hivyo mtu wa Mungu utumike kuwa Timotheo. Shika kazi ya Timotheo ambaye alisikia kiongozi wake ambaye ni mtumishi wake ambaye ni Paulo akifundisha, akafundishwa neno la Yesu, akafundishwa neno la Mungu, akasikia kwa ujasiri na akasikia kwamba Yesu anastahili kuhubiriwa na kufundisha hiyo neno la Mungu. Haleluya. Ninafundisha juu ya neema iliyo ndani ya mtu, juu ya neema ya Yesu Kristo. Ni lazima usikie ya kwamba Yesu ni nzuri, nataka kutumikia Mungu, nataka kutumika kwa nyumba ya Mungu. Lakini hiyo spirit, kama hiyo kitu kama iko ndani yako, uombe leo hiyo roho ishuke ndani ya mtu, usikie kutumika na kupenda Mungu na kupenda kanisa na kutetea kanisa na kutetea jina la Yesu na kutetea neno la Mungu. Mtu yeyote ambaye ako katika ndani ya Yesu ni lazima atetee kazi ya Mungu na kuwa na roho ya kupenda Yesu na kupenda ibada za Mungu. Hiyo ndio neema ambayo iko ndani ya Kristo Yesu. Hiyo ndio mtu ambaye anapenda Mungu. Wengi anapenda mambo mengi kule nje. Haleluya. Mtu wa Mungu